Dunia baada ya nyumba yao kuteketea katika eneo la Subuku, eneo bunge la Njoro katika kaunti ya Nakuru. Inaaminika mmoja wa walioga ambaye ni mwenye nyumba hiyo na mzee wa miaka 69 aliteketeza nyumba yake ambako babake mzazi wa miaka 101 alikuwepo na wote wawili wakaaga dunia. Chichi Josephine anatuarifu mengi zaidi.
Akaniuliza amesemaje, nikamwambia mzee amesema amefika mwisho na lazima leo tujichomee hapa na tunaenda sisi wote watatu.
Wakazi wa Subuku waliachwa na mshangao baada ya mwanaume huyo kuteketeza nyumba yake na kuacha yeye na babake mwenye umri wa miaka 101 wakiwa wamefariki.
Mimi kuangalia hapa si kuweza kuokoa kitu. Watu, ile nyumba iko yenye ijaungua, hiyo ndio tuliweza kutoa maviti.
Sasa wakati nilifika Sunday tukaanza kukaa naye nimchunguze nione venye watu wananiambia kama ni ukweli. Nikaona mzee ako na shida, kuna mambo anamkia anaongea, ana hasira, ni kama anaongea na watu hivyo mambo kama hiyo. Sasa nikaambia tunaweza mpeleka hospitali. Akapelekwa hospitali, akakuja akapewa madawa, madawa yenyewe akameza meza, lakini bado ile shida iko tu.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Njoro Isaac Odumbe amesema Peter Chege wa miaka 69 alianzisha moto huo mwendo wa saa 9 usiku ambao ulisambaa kwa kasi na kuzuia juhudi za kuwaokoa wawili hao.
Kama saa 4:30 hivi alianza kuweka moto kwa rumu yake, aliwakisha moto na Francis akajaribu kuokoa mzee babu yake kutoka kwa hiyo moto, lakini baba yake akajaribu kumshtua na shoka, akatoroka, akaenda kuita watu ya jirani, wa jirani wasaidia, lakini kwa sababu ilikuwa nyumba ya miti, moto ikawa mingi ikashinda majirani kusima.
Mwangi mwanawe alibainisha kuwa babake alikuwa na hasira za mara kwa mara kwa sababu zisizojulikana baada ya kutengana na mkewe ambaye kwa sasa anaishi Kitale.
Baada kama dakika 3 tu ndio niliona moto imezidi, kuna mattress, kuna manguo zake, kuna gas. Sasa aliasha gas ikalipuka, moto ikazidi. Nikaona naguka kwa karibu na bedroom yake kwa sofa set. Nikaona sasa siwezi okoa.
Chichi Josephine, Runinga TV47, kaunti ya Nakuru.